Ni la muhimu tuwe na public participation, kwa sababu katiba yetu ya Kenya inasema tuwe na public participation. We must do it. Lakini pia naomba wabunge wapange wapitishe hiyo sheria ya public participation ili tuwe na utaratibu bora kwa mambo ya public participation. Na nilikuwa natoa mfano tu kwamba kwa Department ya Parliamentary Affairs ambayo nasimamia kama Prime Cabinet Secretary, tumeuliza mawizara zote zilete orodha wa legislation agenda yao. Tuko na sheria karibu 700 ambazo wamezipanga ili bunge lijadilie alafu iwe sheria. Lakini ukifanya hesabu, niliwauliza hebu nipatie hesabu ya public participation for all these legislations mnaleta, itakuwaje? Wakaniambia, na niko na record, zingine ni 10 million na zingine zinafika 50 to 100 million at public participation. Sasa ukiwa na sheria 700 ambayo tunapanga kupitisha na ufanye hesabu na 10 million, tumeenda chini, hiyo ni 7 billion shillings. Serikali kuu inafanya public participation, alafu bunge inafanya public participation, alafu Senate inafanya public participation, alafu inaenda kwa county government, alafu county government nayo inafanya public participation. Kwa sheria ile moja, Auditor General ni vizuri aangalie hii hesabu ya public participation inafika wapi. Sasa ikiwa public participation sisi kuzungumza hapa na kuulizana hii sheria itakuwa vipi, ikiwa tutafanya bilioni 7, bilioni 8, bilioni 10 kwa mwaka kwa public participation, je, unajenga hospitali? Unaweka dawa kwa hospitali? Ama unafanya nini? Na ikiwa sasa tunaambiwa sasa tujichunge, kwa hivyo sisi wote lazima tukaze mishipi. Hata kwa mambo ya kisheria tukaze mishipi, tuangalie kwamba public participation tutaifanya vipi, kwa sababu ni jukumu la kikatiba, lakini ni vipi tutafanya ili gharama ya public participation isije ikashinda gharama ya kupatia wananchi dawa. Sisi kama Wakenya, let us embrace unity, dialogue, majadiliano. Ndio kwa sababu pia kuna broad-based government. Tunataka this cooperation between serikali ya William Ruto, Kenya Kwanza, kushikana na Mheshimiwa Raila na kushikana na viongozi wengine wote. Let us pull together. We can disagree, which is all right, and we must disagree from time to time, but we should not fight.
Ni lazima mara hii tuunge mkono hii muungano ya serikali ya broad based government ikiongozwa na Rais William Ruto na Mheshimiwa Raila Odinga.
Wakati ule bado tulikuwa hatujaingia katika broad based government. Tulipokuwa kidogo tunafanya fanya fujo za hapa na pale. Yule rafiki yako mwingine alikuwa akiamka saa 11 za alfajiri, akisikia tumetoka katika on the streets, anatoka anasema twende tukakamata. Lakini wewe haukuwa very harsh on us. Ulikuwa huko huko background unatulia, unajaribu kutafuta suluhisho kama mtu mzima.
Sisi pia sasa tuko na sauti na sisi pia sasa tutahesabika. Hamtotufanya tena yale mliotufanya. Kama mtokana Wakenya wengine, Wakenya wengine wataendelea na safari ya ujenzi ya taifa. Mtakapokuwa tayari, mtakuja kushirikiana na sisi.
2 au 5 hapa. Haya, weka hapa haraka. Nimewaambia Amerikani imesema hatutaki.
Tusikubali ukabila urudi. Wale wa kabila wa
Kuna kufunga sita, tuko pamoja. Takbir! Asante. Haya, ninge
Kilifi,
Secondary Kilifi na hata university. Shahada yangu ya kwanza niliipatia Kilifi, shahada ya pili
Niseme hivi, mimi kama ingekuwa ukabila,
Malindi, nilisoma Central Primary School from
Aweze kutusalimia, aweze kutuambia mawili matatu.
Kwa takbira wameingia
Watatupatia 50% ambayo worth 4.3 million na hiyo ujenzi wake
hayo. Nafikiri sote tumepata picture ya kuelewa Meda inataka kwenda wapi ya mwito na akakuja Malindi. Kwa hivyo tushukuru Mungu na tumuombee
2.8 million kwa jumla na 500,000 kwa miaka 3 iliyopita na kutoa zile
hiyo pia iko hapa, na basi na kupoteza wakati nitaka
tuwafiki, tumekutana pamoja.
You intend to plan for a year, plan price. If
Ni mbunge hapa na mimi namsupport, na mimi nawaomba mumsupport huyu.
walladhina la ya'lamun. Na kitu ya kwanza Mtume aliambiwa
Ize kwa heshima, tukae ngangari, tupige vita ukabila hapa.
Hudumia watu wako.
Vile Hassan Joho anasema kama noma noma, hapo hapo hatutoki.
Wako haya haya.
Kama ukabila ingekuwa ndio philosophy Rais William Ruto anafuata, mimi singekuwa mzee akikufa akuwe president. Kuna watu wa Kiambu Mafia walisimama wakasema Moi.
Asante sana. Thank you, bye.
Wasomi hakika ndani ya Kilifi wapo wasomi, naona ninasimamiwa, lakini.
Mimi nataka niwaambie na niwasihi kama Wakenya na Waamerika walinde wagonjwa wao. Ali Wario 30,000.